Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye kikao chetu cha 8 kwenye suala la ukubwa wa mahari na ukubwa wa familia, ntufuate malengo gani kwenye hayo? Makanatul usrati fil Islam, ili tuangalie Uislamu jinsi ulivyokuwa na ihtimam na riaya na hifdhi iliyo ya juu kabisa, kuwa na ihtimamu ya mambo ya familia na hukumu zake zote. Uislamu wetu huu fassala dhalika, umepambanua hilo, wa awdahahu ghayat al-idha, na ukaweka wazi kwenye kikomo cha kuweka wazi, tena kuweka wazi sawa iwe ni katika mafungamano ya mume na mke ama mafungamano ya akraba kwa pande zote, kwa sifa zote. Na sharia ikaja na suala hili la ndoa moja. Sasa msikilizaji wetu mwema, haya nitakayoyataja ya dhabiti ndiyo tutakayoyazungumza katika safari ya vikao vyetu hivi. Uislamu ukaleta sharia ya ndoa, ndiyo tuko katika safari twalizungumza la ndoa. Watalaqi, na talaka litakuja mbeleni, maudhui yote ya hifadhi. Warujaati, na rujaa, kuregeleana. Waliddati, na eda na sampuli zake. Wadhihari, na dhihari, mume kumwambia mkewe, mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Walilai, na ilai, kuwapa kwamba hutamuingilia mke wako. Waliani, na masala yale ya liani ya mtu kuntuhumu mkewe kwa tendo ovu na hana ushuhuda, shahidi ni yeye peke yake. Walhadhanati, na malezi, wama ila dhalika. Yote ni maudhui haya utayapata katika harakatu da'wa. Kama jaa bitashri'i nafaqat, kama Uislamu ulivyokuja kwa sharia ya annafaqati walmawarith. Katika kuoana kuna na masala yanayohusiana na nafaka, yanahusiana na chakula, yanahusiana na mirathi, walwaswaya, na nyasia wanahuya. Kwa hivyo ni maudhui mengi marefu insha Allahu taala. Walam yatruk hadhihi alahkama linnas, hukumu hizi sharia yetu ya Kiislamu haikuachia watu wajtihadatihim, na jitihada zao, ikawa kila mmoja ujitahidi ufanya atakavyo katika safari hii ya ndoa. Bal jaa biha mufassala, bali Uislamu umeleta hukumu zake kwa upambanufu, kwa upambanuzi. Wadhalika, na hilo, lianna alaqla albashari, ni kuwa akili ya mwanadamu, la yastati'u an yad'a alahkama almunasibata, akili ya mwanadamu haiwezi kuweka hukumu zenye kunasibu. Kwa nini hawezi kuweka hukumu zenye kunasibu? Liajzihi au qusurihi an idraki alhaqaiqi walahdafi walmaqasidi, bila shaka kwa kulemewa kwake ama taksiri yake na kudiriki na kufahamu ya uhakika na kufahamu malengo na makusudio. Ndipo Uislamu ukafafanua wazi kabisa, kama jinsi ulama wetu hasa alfuqahau wakafanya inaya na riaya na hifdhi na ihtimam ya hukumu hizi, inaya na bidii ya juu, wakazisoma tena kusoma kwa wingi sana, na wakawa na ijtihadati zao katika baadhi ya mambo ya far'i sizo za usuli, na wakadhihirisha inaya hii kwa namna ambavyo mimi na wewe hinama nuqallibu safahati ayi kitabin shar'i, tutakapofungua na kugeuza kurasa ya kitabu chochote cha kisheria, wala siyama kutub alfiqh, hususan vitabu vya kifikihi, haithu najidu anna alahkama almutaalliqata bilusra, kwa namna ambavyo twapata hukumu zinazofungamana na familia, tablughu hiyazan la basa bihi, imefikia kiwango ambacho hakuna ubaya.
Min kutubil fiqhi, katika vitabu vya fiqhi, binisbati ila alahkami alfiqhiyati alukhra, kwa kutegemezea hukumu za kifikihi nyingine. Waislamu watukufu, angalieni sana ukubwa wa jambo hili la ndoa. Angalieni sana ukubwa wa usimamizi wa mke, kwa sababu ndiye atakayeleta familia. Familia ndiyo itakayokuwa mtaa, mji, nchi, dunia. Al-usratu hiya labinatul ula min binai lmujtama, familia ndiyo jiwe la kwanza la ujenzi wa mujtama. Waislamu wasikilizaji wetu wema, na mujtama siku zote hukisiwa nguvu zake na udhaifu wake kwa kiasi cha kushikamana familia na udhaifu wake ndani ya familia, na hurudi nguvu za familia ama udhaifu wake katika mujtamai wa Kiislamu kwenye kiwango cha kushikana kwao na dini ya Kiislamu, kwa sababu husimama ujenzi wa familia katika Qur'ani tukufu kwa misingi iliyothubutu. Limadha? Lianna asla alkhalqi wahidun, asili ya viumbe nimetoka kwa asili moja, ni moja. Baitun imaduhu Adamu wa Hawa, wa anna arrajula wal mar'ata, na kwamba mwanamume na mwanamke min mansha'in wahidin, wametokamana kwenye tokeo moja, wametokamana kwenye umbile moja. Isome aya ya kwanza Suratun Nisa, utapata asili hii kuwa ni asili moja. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Shuf, enyi watu muogopeni Mola wenu mlezi ambaye amewaumba nyinyi kutokamana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokamana na nafsi hiyo mkewe Adam. Kupitia kwa Adam akaumbwa mkewe Hawa. Wabatha fiha rijalan kathiran wa nisaa, wabatha fiha rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza Mwenyezi Mungu katika dunia hii wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa hivyo mcheni Mungu ambaye mutakuja nyinyi kuswaliwa na kuswaliana hata, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kizazi. Mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye masulia mutakayoyabeba kwenye hili jukumu la kuleta familia ambao uanzilishi wake ndoa, na mumche Mwenyezi Mungu katika masala ya kizazi na vizazi. Hakika Mwenyezi Mungu kwenyu amekuwa ni mtunzi wa kuwachunga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatazama na kuwajua, na hamuwezi kufanya jambo lolote likampita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wewe kwenye kutembea kwako, angalia Mwenyezi Mungu asema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yeye Mwenyezi Mungu kwanza ni mlinzi na ni mtunzi wa kukuchunga na kukutazama, na amekuwekea malaika wa kukufuata kwenye harakati zako zote. Jamanini, tuliangalieni sana jambo hili ambalo ni kubwa sana, ambao kwenye talaka na kwenye nikaha, ama nikaha na talaka, imekuwa talaka ni nyingi kuliko nikaha. Kwa nini talaka iwe ni nyingi kuliko nikaha? Pengine ni haya malengo jamaa. Malengo hayajulikani, watu hawaoi kwa sababu ya malengo haya tulobainishiwa na sharia. Basi tuwasomeni haya malengo. Usisahau kitu kimoja, kwenye durusi zetu hizi ambazo tunaendelea nazo, una haki kuuliza masuala yanayofungamana na hii milango, japokuwa kuna milango iko mbele ya safari haijakuja. Kwa mushkili uliza, litajibiwa na kitakuja kikao cha kuzungumza hayo. Mfano ndoa, ndio tuko kwenye barabara, uliza, talaka itakuja, kuregeana, Masala ya eda wanawake, masala ya dhihar, masala al-ila, masala al-li'an, masala ya malezi, masala ya an-nafaqat, masala yanayohusiana na an-nafaqat na mengineo, almawarith, masala yanayofungana na alwaswaya, nyasia na mengineo katika mambo ambayo yamekuwa ni changamoto sana katika tangamano la mume na mke. Uliza nijualo nitalijibu kwa kulitafutia jibu, likinishinda nitalitafuta jibu kwa walionizidi nitalipata, likinishinda kabisa Mungu utakuwa ndio mjuzi inshallah, na nihurumie kwa kuwa ni mwanadamu mfano wako. Walkamalu lillahi tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.